Na mchakato wa vijana kukusanya sahihi kwa wananchi ili kupunguza serikali za kaunti kutoka 47 hadi 8 umezinduliwa Mombasa. Ni kwamba mamia ya vijana waliokongamana katika uwanja wa Tononoka, eneo bunge la Mvita, kushiriki zoezi hilo wanadai uongozi mbaya pamoja na ufisadi umekithiri na ipo haja ya kupunguza serikali za kaunti ili kuhakikisha fedha za kaunti zinawafikia walengwa. Baadhi ya vijana wameendelea kuikosoa serikali kuu kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu, wakisema serikali imefeli kuhakikisha familia zisizojiweza zimenufaika na kupata masomo kupitia ufadhili.
Tumepanga maandamano hapa na pale, hamsikii. Tumekuja tumeketi na nyinyi kikao, ulita kikao pale Bomas, tukaja keti na wewe bwana rais, tukasemezana na ukasema utasikiza, hujasikiza. So it's high time we tell you that new funding model for universities haijawekwa in the right way we want. Disbursement inafanywa too late. Wanafanya allocation January, disbursement inafanywa September. Na ni pesa kidogo ndo inafika. Mlitoa kwa TVET schools, mlitoa capitation ilikuwa 30,000 mkapunguza mpaka 19,000. Saizi kuna wanafunzi hawapati hizo capitation. What is not happening with this government?
Pale nyuma tuna collect ma signatures pia ku reduce counties. We are reducing counties from 47 to 8 because counties were meant to devolve services, but we ended up devolving corruption. Magavana wananunua Fanta 1 million. Magavana wananunua wheelbarrow 3 million. Magavana wanajenga kiosk wanaita ati ni stadium, wanasema wametumia half a billion. Ni wakati ya kuambia vijana we have to take leadership, we have to take back our country. Kama maandamano haita work, hakikisha uko na kitambulisho, uko na kura, juu 2027 they will not believe.